Ishu nyingine ambayo leo ameizungumza msanii Baba Levo wakati akizungumza na waandishi wa habari ni kuwekea mkazo na kupigilia msumari adhabu ambazo alipewa wasanii Mbosso pamoja na Billnass na Whozu baada ya kuwa wamefungiwa na BASATA, lakini baadaye walifunguliwa na kupewa adhabu ya kulipa faini kwa kila mmoja ili kuweza kuruhusiwa kuendelea na shughuli zao za kazi za sanaa, ambapo yeye anasema BASATA walikuwa sahihi sana kufanya hivyo, na tena akasema hakufurahishwa kuiona ile video Mbosso kile alichokifanya. Msikilize hapa Baba Levo.
Aliposti Insta story. Nisikie nikwambie. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwana FA ni mwanamuziki mwenzetu na anaujua ugumu wa kupata tuzo, kwa sababu yeye hajai kupata hiyo tuzo ya Afrika ya nini. Sasa hivi ni waziri, tunamheshimu kama naibu waziri, na mimi namheshimu sana na ni rafiki yangu. Kwa nikimwambia namwambia kwa sababu ana karata ya wanamuziki ndani yake. Kwa nikimwambia Mwana FA kwamba hata kama hii Harmonize, kama yeye ame appreciate kama ni tuzo kubwa, anatakiwa aweke pale mbele. Insta story ni kama vile yani wale wanitolee kelele. Sio kama unanielewa vizuri. Haina nguvu. Ukiona Lukuga ananiposti mimi kwenye Insta story, ujue huo wimbo ni wimbo ambao nimeufanya mimi mwenyewe. Lakini kama fanya naye yeye, njoo hapa nikuoneshe page ya Lukuga akiwa ameweka pale mbele wimbo wangu wa Amen. Yes, ndio maana yeye ni waziri wa sanaa na michezo. Wizara inampongeza yeye kama waziri ambaye ni mwanamuziki. Anatakiwa kuonyesha kwamba bana, sasa tangu ameingia kwenye sanaa, kwenye hiyo wizara, au vijana wanashinda matuzo na mambo, lazima aonyeshe. Mimi nasema, unajua tukiongea hapa unaona kama ni utani. Lakini kama atakuwa anafanya hivi vitu vya Insta story na kila kitu, kwa mfano angalia alichokifanya hapa kwa kina Mbosso, Whozu na Billnass. Wamekata rufaa, wamefika kwake, kaona, ameangalia, kaona hawa vijana wanatakiwa kupata riziki, rufaa yao imetiki, wamelipa tu fine, lakini wanaweza kuendelea kufanya kazi. Hapo tunataka Mwana FA afanye. Support ujinga. Kama kuna sehemu mtu kafanya vitu vya ovyo, kwa mfano Mbosso kali video news sana. Mwenyewe niko upande wa BASATA. Kwenye ile video muonekano wake na nini na nini, ilitakiwa itengenezwe mfumo ile video inaonekana usiku. Umeelewa vizuri? Japokuwa ni acting, lakini Mbosso aliniuzi sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii nyundo alopigwa Mbosso hii ni sawa. Alipe hela za watu ili aache ule uhanango aliofanya mle ndani. Umeona apingi kila kitu. Rufaa inaruhusiwa hata mahakama. Ukifungwa leo, kesho unakata rufaa, unarudi mahakamani tena. Kwa nini yani kwa wasanii ndio rufaa iwekwe ndefu? Wewe naye mtu tolee kelele.